Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sports, mahala pekee unapopata info za kimichezo ambazo zimejiri na update kutoka katika michezo kwa siku ya leo kuhusiana na Tshishimbi kukubali yaishe kurejea Yanga. Story imeandikwa na Wilbert Molandi, jina langu ni Irene Kilango. Kiungo mkabaji raia wa DRC Congo Papy Kabamba Tshishimbi amekubali yaishe na kukubali kuongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu uongozi wa timu hiyo utangaze kuachana naye pamoja na wengine ambao mikataba yao imemalizika. Na taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa mtu wa karibu wa Tshishimbi, nyota huyo mwenyewe amewafuata viongozi wa Yanga na kuomba asaini mkataba wa mwaka mmoja kwa dau la shilingi milioni 60 badala ya shilingi milioni 80 alizowekewa awali na waajiri wake. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa kiungo huyo ameyaondoa baadhi ya mahitaji aliyoyaomba kwenye mkataba wake mpya aliopewa ikiwemo gari. Vilevile imeongeza kuwa baada ya kiungo huyo kurudi kwa viongozi, aliweka pembeni na kuambiwa ataitwa kwa ajili ya mazungumzo mapya kabla ya kupewa mkataba huo mpya. Nikimnukuu amesema kuwa Tshishimbi amekubali yaishe na kuomba kusaini mkataba mpya wa kuendelea kubaki klabuni hapo. Ni baada ya yeye mwenyewe kuwafuata viongozi na kuomba kupunguza dau la usajili na mahitaji yake kama gari, ambapo aliliomba hapo awali. Ukweli ni kwamba amepunguza dau la usajili alilokuwa analitaka hapo awali ambalo ni shilingi milioni 80 na mshahara wa shilingi milioni 10. Sasa anataka shilingi milioni 60 za usajili. Haya yote ameyafanya baada ya kuona yupo kwenye orodha ya majina wanaoachwa. Alivyorudi kwa viongozi wakamwambia asubiri ataitwa kwa ajili ya majadiliano mapya. Naye kaimu katibu mkuu wa Yanga wakili Simon Patrick hivi karibuni alisema kuwa tumeshindwana kufikia mwafaka mzuri na Tshishimbi na kuamua kuachana naye. Kikubwa tulitaka kuwaweka wachezaji wote katika level na sio kumfanya mmoja mkubwa kabla ya kuchukua uamuzi huo. Ikumbuke kuwa Tshishimbi alikuwa nahodha wa timu hiyo na alitumikia timu hiyo kwa misimu mitatu mfululizo. Kwa stori nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers na Twitter, Global Habari. Jina langu ni Irene Klanga. Bye bye.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.